Ya mfumo wa umeme. Nikaja hapa nikafanyiwa uchunguzi. Baada ya uchunguzi nikawa nimeenda kufuatilia swala la hiyo gharama za matibabu, nikaambiwa milioni 12, lakini kutokana na kwamba familia yangu kidogo uwezo ni mgumu kidogo kunisaidia. Lakini pia nilikuwa na ombi kwa sababu kwa changamoto ya ile pesa ilikuwa ni kubwa, lakini hii procedure haipo kwenye bima. Kwa nilikuwa na ombi kama ushauri iingizwe pia kwenye bima, kama itakuwa ni msaada kwa wengine pia kwenye hii procedure. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Gambia ndio katika wale wa kwanza ambao tunawasomesha sasa hivi kuhusu mambo ya mfumo wa umeme. Alishakaa China mwaka mmoja, bahati mbaya COVID, kwa hiyo akarudi, lakini sasa hivi anapata mafunzo na chuo kikuu cha Egypt na Profesa Mabed ambaye ni mmoja wa wataalamu wakubwa sana wa mambo ya moyo, na atakuwa hapa wiki ijayo tena, alishakuja mara nyingine.
Okay.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimetambulishwa na Profesa Leonard, naitwa Dr. Gandye. Mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo, cardiologist, na pia ni mtaalamu wa interventional cardiologist na hususan upande wa mfumo wa umeme wa moyo. Sasa mbele yako hapa kuna mashine, utaona ziko nyingi, lakini zote zinafanya kazi kwa ushirikiano. Mgonjwa akishafika hospitali analalamika kwamba ana matatizo ya mfumo wa umeme, mara nyingi analalamika kwamba moyo unaenda haraka sana, na wengine wakishafika tayari washapata madhara ya mapigo kwenda juu. Mfano mmoja tumeshamuona daktari hapa anayesoma kwa sasa. Kwa hiyo tukishampokea mgonjwa, mara nyingi atakuja atalazwa kwenye kitanda unachokiona hapa. Tukishamlaza tutamposition, tutamweka kulingana na utaalamu tunavyohitaji kupata taswira ya moyo wake. Sasa baada ya hapo kitakachofuatia tutatoboa tundu dogo kupitia mshipa ulio kwenye nyonga au kupitia mkono wake, alafu kwa kutumia vifaa ambavyo tunaita catheter ambayo ni hii hapa, tuna uwezo wa kuunganisha kukipeleka ndani ya moyo hii catheter. Baada ya kuipeleka, tutaiunganisha na mashine ambayo inaitwa Carto 3. Carto 3 hii tunasema kwamba ni computer system software ambayo ina uwezo wa kuweza kusoma moyo na kuweza kuumba, kwa maana kuchora. Ikishauchora ina maana inatupa taswira ya moyo ulivyo kwa wakati ule, inaitwa real image ambayo unaipata kutoka pale. Sasa hiyo ukishauchora sasa inakusaidia kwamba kwa sababu mfumo wa umeme unakuwa hautokei sehemu zote za moyo, inakuwa ni sehemu moja au mbili. Sasa kwa kutumia hii mashine itakusaidia kujua, oh, tatizo langu najua linatokea sehemu fulani. Sasa kwa kufanya hivyo unakuwa na uhakika kwamba tatizo la mgonjwa linatokea sehemu fulani, sina haja ya kufanya chochote nje ya ile sehemu ambayo inazalisha mapigo ambayo hayastahili. Sasa ukishapata ile image kwa kusaidiana na mashine hizi zingine hapa, utaona kwamba moja ya huduma ambayo tulitoa ilikuwa ni mgonjwa huyu hapa. Sasa utaona hapa chini huu ni moyo, lakini kuna sehemu ndogo tu, doti tu ndio baada ya kuchora tukaweza kutengeneza kitu kama hichi ambacho ni kikubwa kinaonekana. Na utaona kuna hizi sehemu ndio ambazo tulizichomelea na kuhakikisha kwamba ule mfumo wote ambao kuna fua umeme ambao ulikuwa unaleta matatizo tukawa tumesha udhibiti. Yeah, asante.
Nashukuru sana. Hongereni kwa kazi. Asante sana. Tunapata tunazindua. Sasa ndugu zangu mabingwa wa hizi mashine, naomba mzitunze. Pesa mengi sana kwa mashine hizi. Kwa hiyo tunaomba matumizi yake muwe very very careful, muzitunze ili zihudumiwe.
Toa.
tiba hii. Lakini la kuvutia kwamba sisi Tanzania tumekuwa pia na nafasi hiyo ya watu ama wagonjwa kutoka mataifa mengine wanakuja kutibiwa hapa Tanzania. Naam, naomba kwa heshima na taadhima brass band tujiandae kwa ajili ya mapokezi. Tujiandae kwa ajili ya mapokezi muda wote kutoka sasa. Mheshimiwa Rais atakuja hapa katika jukwaa kuungana nasi. Kwa hivyo niseme kama nchi hii ni fahari kwetu, na sisi wa Tanzania hatuna budi kujisifia kwa hili. Tusingoje tusifiwe na watu wengine. Tunapofanya mambo mazuri kama taifa lazima wenyewe tujipongeze. Na wataalamu wetu hao ambao walikuwa katika ziara fupi na Mheshimiwa Rais kule ndani wanaungana nasi hapa na Dr. Kisenge na wenzake. Kwa kweli tunawapongeza. Hebu tuwapigie makofi mengi sana madaktari wetu hapa. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka katika nchi zetu za Kiafrika, ili hatimaye tuweze kutatua changamoto zinazotukabili kwa kutumia wataalamu wetu, lakini pia kwa kuwekeza katika sekta kama hii muhimu ya afya na kuweza kuokoa maisha ya Watanzania ambao ndio nguvu kazi ya taifa, na vinginevyo basi aidha tungelazimika kupeleka nje kwa kutumia kiasi kikubwa cha fedha, lakini pia pengine wangeweza hata kupoteza maisha. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa jitihada zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu hasa ya matibabu. Haya, naomba sasa tujiandae kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais na wenzetu brass band tujiandae kwa fanfare. Mheshimiwa Rais anakuja sasa. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Tuongeze tena makofi kwa Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na wananchi. Naomba tujiandae kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika ya Mashariki.
Pige makofi mengi sana sana sana. Mheshimiwa Rais wetu oye! Taasisi yetu ya moyo oye! Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, wananchi kwa ujumla, naomba sasa tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa mama yetu Kate Kamba, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyeji wetu Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Museru, Mwenyekiti wa Bodi ya JKCI Profesa William Mahalu, Mkurugenzi Mtendaji wa Taasisi yetu ya Moyo Profesa Mohamed Janabi, waheshimiwa mabalozi mliopo, wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, watendaji wote wa taasisi ya JKCI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, upo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mitambo mipya ya moyo, kazi ambayo umetoka kuifanya hivi punde. Kabla ya kuendelea, kwa ridhaa yako, naomba tupate baraka za Mwenyezi Mungu kwa dua pamoja na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa kuanza, nimkaribishe Padri Hubert Mroso, paroko wa Muhimbili kupitia Roman Catholic, uje utuongoze kwa sala fupi, akifuatiwa na Mchungaji Filipo Mvungi. Karibu Padri, tuongoze kwa ajili ya sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu tuliokutana nao hapa, na kwa namna ya pekee tunakushukuru sana kwa zawadi ya rais wetu, mama yetu ambaye ni mpendwa sana, anayetuongoza katika nchi yetu hii. Tunakushukuru kwa kituo hiki na kwa zawadi ya hospitali ya Muhimbili ambapo watu wako wanapata huduma ya matibabu. Na sasa Bwana, tunakuomba sala hii iwe yetu sote kwa ajili ya kubariki shughuli hizi za leo. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba sana uangalie sana kituo hiki, ukibariki, ukitakase, ukijaze mema yote, ututazame sisi sote tutakaokaa humu na wale wote wanaohudumiwa hapa kwa baraka yako ya mbinguni. Ulinde pia mali yote iliyoko ndani ya kituo hiki na hasa mashine hizi mpya ambazo tumezizindua leo. Utusamee makosa yetu, ututimizie hamu yetu ya kukutumikia wewe na wale wote wanaohudumu katika hospitali hii. Malaika wa mwanga wako kutoka mbinguni wasimamie kituo hiki na kukilinda, wawabariki wale wote wanaohudumia hapa. Tunayaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, anayetawala pamoja nawe Mungu daima na milele. Amina.
Mheshimiwa Rais, anayefuata hivi sasa ni Mchungaji Philip Mvungi kutoka KKKT hapa Muhimbili, anatuongoza kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, amani na mawazo yote ya kweli hutoka kwako. Amsha katika mioyo ya watoto wako roho ya kuepuka kupenda amani, na viongozi wa mataifa waongoze kwa hekima itokayo kwako, ili ufalme wako uweze kusonga mbele katika amani, dunia ijazwe maarifa ya upendo wako. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ndiwe pekee yako uliye chanzo cha afya na uponyaji. Wewe pekee waweza kuleta utulivu na amani. Utujalie sisi watoto wako kutambua uwepo wako na kuwa na amani imara katika wewe. Na katika maumivu yetu, uchovu wetu na wasiwasi wetu, tuzingire na utunzaji wako. Tulinde kwa uweza wako wa upendo, na tukubalie kwa mara nyingine tena kufurahia afya na nguvu na amani ulizotukirimia. Pia Mungu, twaweka shughuli hii ya leo mikononi mwako. Mheshimiwa anapokwenda kuzindua labu hii, Mungu ikapate kutumika katika utukufu wako, na wote watakao kwenda kuitumia basi ikapate kufanya sawa sawa na mapenzi yako.
Na kabidhi yote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Mheshimiwa Rais, na sasa nimkaribishe Shehe Mustafa Zavala, imamu wa msikiti wa Muhimbili, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tuongoze kwa ajili ya dua fupi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umpe nguvu rais wetu pamoja na viongozi wenziwe waweze kusimamia nchi yetu kwa usalama na amani. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie idumishe taasisi hii ya Jakaya Kikwete na uwape uwezo wataalamu wetu waweze kutoa huduma bora kwa wagonjwa na pamoja na kuvilinda vifaa vya matibabu. Kwa uwezo wako ewe Mwenyezi Mungu, tukubalie dua zetu. Amin.
Asante. Naomba tuwapigie makofi viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapana shaka sasa tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu.